Timu ya Mashujaa FC kutoka mkoani Kigoma kupitia kwa kocha wake Abdallah Baris amezungumza namna bora alivyojipanga katika mchezo wao wa ligi kuu hapo kesho dhidi ya Wekundu wa Msimbazi Simba, mchezo ambao utapigwa katika uwanja wa Lake Tanganyika mkoani Kigoma. Matarajio ya wanakigoma na wapenzi wengi wa soka kwa sasa mkoani Kigoma ni kuona timu yao kutoka mkoani hapa kushinda, ndio shauku kubwa hasa iliyoko mtaani kubwa, wakiitakia kila laheri katika mchezo wake wa hapo kesho dhidi ya Wekundu wa Msimbazi Simba.
Hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu, tumerudi tena katika ligi kuu Tanzania bara, hasa tukiwa katika kipindi cha kukamilisha viporo vyetu ambavyo vimebakia. Na sisi katika raundi hii tunamaliza na klabu ya Simba. Nadhani kesho tukijaliwa, tunawafahamu wapinzani wetu ni timu nzuri, timu kubwa na ni mchezo mkubwa kwa Tanzania kwa siku ya kesho. Kwa hivyo kama timu yetu Mashujaa Sports Club tumejipanga vizuri na tuna imani kuwa mabadiliko ambayo tumeyafanya yanaweza yakatupa tija kwa mchezo wa kesho. Sisi tuna imani kwa sababu kikosi tulichosajili na tumefanya maandalizi mazuri. Maandalizi yametupa moyo sana kwa sababu nguvu ambayo tumeongeza imetupa tija kidogo, tumeona wachezaji wako vizuri na tumetengeneza baadhi ya mambo ambayo muhimu yanatusaidia katika michezo yetu inayofuata. Pamoja na kuwa mchezo huu ni mchezo ambao tumeshtukizia, lakini tulikuwa tunajua kwa tutaanza na Simba, lakini tarehe tulikuwa tunaitambua haitokuwa tarehe ya kesho. Kwa hivyo tulikuwa tunaendelea na maandalizi na tumekuja hapa, tumefika, tumefanya mazoezi siku mbili. Tuna imani kubwa kuwa ingizo jipya litaleta mabadiliko. Haijaathiri kiasi, lakini tulikuwa na mechi za kirafiki ambazo hatukuweza kucheza, tume cancel kwa sababu ya kuja nyumbani kucheza na klabu ya Simba. Lakini hata hiyo mechi tuzipata, tumeona mabadiliko makubwa, wachezaji wako vizuri, muunganiko mzuri, na tuna imani kwa kila tulomuingiza basi kuna kitu atatuonyesha na wana Kigoma watafurahia. Kwa sababu ndio kwanza tunaanza mechi na hii ni mechi ya kiporo na ilikuwa katika ratiba mwanzo, lakini mimi niseme wana Kigoma waendelee kuwa na subra na tuna imani maandalizi ambayo tumeyafanya, tuna imani kesho vijana watapambana kadri ya uwezo wao kuona wanaibuka na ushindi, kwa sababu hili swala la kuwa matumaini ya timu yetu kufanya vizuri kimebakia ni kwao na si benchi la ufundi pamoja na uongozi. Lakini kwa upande zote tatu tumeshajipanga vizuri na tuna imani kwa sio kwa mechi ya Simba, sisi tunazaa mechi zote ambazo zimebakia mbele yetu tuweze kupata matokeo, tuifikishe Mashujaa sehemu nzuri na sehemu ambayo washabiki wetu wa Kigoma waweze kuburudika kwa timu yao mwakani inaendelea tena kuiona katika ligi kuu Tanzania bara. Maneno ya kifootball nadhani kuwa kweli ni kikosi ambacho tumefanya mabadiliko na hajapata kukiona kweli, kwa sababu hatujacheza mechi ya wazi yote ambayo ilibahatika labda kuona watu wengi kuiona Mashujaa. Kwa hiyo naye anaweza kumpa wasiwasi, lakini mpira huko hivyo. Mpira ni maandalizi na wachezaji kuwa vizuri na kwenda kupambana. Kwa hiyo sisi tuseme kuwa tunakwenda kupambana na Simba, tunatakiwa tuende na game plan yetu ambayo kesho inaweza kutusaidia kupata matokeo. Kwa hiyo hatujalishi kuwa labda tumwashtua. Hii ni sehemu ambayo kweli kikosi hajakiona, lakini alikuwa na hamu naye akione, aone jinsi gani tunacheza. Lakini hata hivyo hakubahatika. Lakini kwetu sisi imekuwa ni faraja kubwa kuona tunacheza mchezo huu uwanja wa nyumbani.
Maingizo mapya.
Hilo ni la msingi zaidi, lakini tunacheza na Simba. Kwa hiyo Simba haiepukiki, lazima utacheza nayo kwa tarehe utakaopangiwa. Lakini wao ina subira, tunacheza mchezo mgumu, mchezo ambao ni mkubwa, lakini kwetu sisi tutapambana kadri ya uwezo wetu, vijana watapambana kuona wanaibuka na matokeo. Lakini hata hivyo yanayotokea ni katika soka, waendelee nao kuisupport klabu yao.
Mimi kwa niaba ya kuwakilisha wachezaji wenzangu, morali ya wachezaji ni kubwa. Kila mchezaji mmoja ana hali kwa sababu tunakwenda kucheza mchezo mkubwa, kwa hiyo morali ni kubwa. Hivyo tunawaomba washabiki wetu wa Mashujaa, wapenzi wote kutoka sehemu mbalimbali za Kigoma hii wakaribie kuja kuisupport klabu yao. Tunaamini tutawafurahisha siku ya kesho.
Kuna chochote mnachokiona kipya ukilinganisha na kiwango chenu kabla ya ligi kusimama na sajili mpya na mnakwenda kuanza mechi ya kesho? Kuna chochote mnachokiona kiufundi kipya?
Kiufundi timu imebadilika, benchi la ufundi pamoja na uongozi wamejaribu kurekebisha sehemu ambazo zilikuwa kidogo zina shida, wameweka sawa. Kuna maingizo mapya kama mwalimu alivyosema, wameongezeka katika timu yetu, kwa maana timu imezidi kujengeka na imeimarika zaidi. Kwa hiyo hatuna shaka katika hilo. Sisi kama wachezaji, kwetu sisi kwanza tumepokea, ni mechi kubwa, na naamini katika ligi tunavyocheza, hususan vilabu vyetu sisi vidogo tunavyokutana na timu kubwa, kila mchezaji huwa anatamani kucheza mechi kubwa. Kwa hiyo sisi tumeipokea kama mechi kubwa na sisi tupo tayari kucheza mechi kikubwa kama ilivyokuwa kubwa.
Heshima ya Tanganyika.
Kwa namna moja au nyingine, heshima ya Lake Tanganyika ni lazima iendelee kutokana kama Na historia ulivyozungumza wewe. Kwa hiyo Simba wanakuja Kigoma, wanaamini wanakuja katika moja ya kiwanja kigumu kupata matokeo. Kwa maana hiyo ni surprise kwao, lazima wakutane na ugumu kwa siku ya kesho. Sio rahisi kupata matokeo.